Bwana, tunafahamu kwamba Feisal Salum Abdallah Fei Toto anatajwa sana na klabu nyingi, lakini klabu tatu ambazo zinamtaja zaidi ni vigogo wa kandanda katika mataifa yao, kwa maana ya Simba Sports kwa Tanzania inaonekana kwenye resi wako mbali zaidi, lakini timu ya pili ni Young Africans, timu ambayo amepitia hapo, na timu ya tatu ambayo kwa sasa inaonekana kuwa na nafasi kubwa zaidi ya hawa wote wawili ni Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Yes, timu ambayo inanolewa na Nasreddine Nabi ambaye alifanya naye kazi wakiwa wote Young Africans. Kwa sasa tunapozungumza, Feisal yupo Afrika Kusini na kule amecheza baadhi ya michezo ikiwemo mchezo wa kirafiki dhidi ya Afrika Kusini wenyewe, mchezo ambao ulizua gumzo jingi, watu wengi walitoa komenti zao nyingi juu ya kiwango cha Feisal. Wapo waliosifia, wapo waliosema vibaya. Sasa tukiachana na hayo yote, endapo ikitokea Feisal Salum ameingia ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ambayo ina nafasi kubwa kunasa huduma yake, GODLISTEN Muro, mambo vipi?
Naam. Iko vizuri.
Feisal ikitokea ameingia ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, kwa unavyoona anasawiri mpira wake ambao anaucheza unafanana na kandanda ya Afrika Kusini, yani simply anaweza kufanikiwa katika kandanda ya Afrika Kusini?
Kwa kuzungumza tu ubora wa Fei, kwa kuzungumza mahitaji ya soka la Afrika Kusini, Fei bado ana nafasi kubwa sana ya kufanya makubwa kama ambavyo ameyafanya kwenye ligi yetu.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Inategemea na club husika, namna itakavyotaka kumtumia, namna itakavyotaka kufaidika naye, kwa sababu hata kama unaweza ukampeleka kwenye timu ambayo haina ushindani wa namba, akawa na uhakika wa kucheza, kuna position unaweza ukampa bado usipate ubora wake.
Ndio. Yeah, sure.
Wakati Young Africans wanaanza kumtumia Feisal, anatoka JKU anakwenda Singida, hakucheza hata kidogo, ghafla iko zake mjini. Unajua alikuwa anacheza kiungo wa chini na kuna wakati akawa na double chini na Mukoko, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini Nabi ndiyo kocha ambaye alikuja kuanza kutuonyesha kwamba huyu ili huu mti uzae sana matunda na sio tu kutoa majani, nimsogeze pale nyuma mshambuliaji kwenye attacking midfield, alafu chini nimwekee wanaume wanaofanya kazi ya mbwa, nitaweza nikapata.
Yeah.
Ndio unakumbuka ingizo la Aucho na Bangala na Mukoko Tonombe akaanza kukosa namba ndani ya kikosi.
Yes.
Fei akaambiwa sogea hapo juu, akakupa namba za kufunga, akakupa namba za assist, at the same time akakupa uhai wa timu kwenye eneo la juu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana scouts wengi, wataalamu wa soka, makocha tayari wameshafahamu wapi ni threat Feisal ukimtupa kwenye hiyo zone, probably ni nyuma ya mshambuliaji,
Ndio. Yeah.
sio?
Ndio.
Sasa inahusishwa sana Amakhosi, the Glamour Boys, Kaizer Chiefs wanahusishwa na Feisal kwa sababu inawezekana effect ya moja kwa moja ya Nasreddine Nabi, inawezekana Kaizer kwa miaka hivi karibuni imepotea.
Yeah. Yeah, sure.
Juzi ndo ametoka kushinda kombe la ndani kwa kumfunga Orlando kwenye fainali, lakini unawazungumza Kaizer ambao wanafanya rebuilding. Kwa hiyo kwa sasa hawahofii kukosea kwa sababu wamesha kosea sana hapa katikati.
Wameshakosea sana. Yeah.
Unaona mpaka ilifika hatua amemchukua Ranga, ameingia, sijui umemchukua Makabi Lilepo. Zote hizo ni trial and error. Kwenye mathematics tunasema kuna method moja inaitwa trial and error method.
Yeah.
Yaani unajaribu ukiwa unakosea na kuendelea kujaribu mpaka utakapopata jibu sahihi. Inaitwa trial and error method.
Mathematically.
Sasa wao wako kwenye trial and error. Ni tofauti na Mamelodi ambao kwa sasa walishaondoka kwenye trial and error. Wako kwenye ready made, weka kwenye nafasi tukimbilie mataji. Orlando Pirates tayari ni ready made, lete mchezaji ambaye atakuja result oriented, tuondoke. Sasa Kaizer wako kwenye trial and error.
Ndio.
Inawezekana ikawa sahihi kwake kufanikiwa kwa sababu anaenda kwenye timu ambayo si kwamba haidimandi vikombe, lakini timu ina demand sasa hivi kujenga msuli. Hakuna timu zinakupa mazingira mazuri ya kucheza kama timu ambazo unakwenda ukiwa unaamini kabisa tunaijenga timu.
Yeah.
Unaona Simba ya msimu huu ile, unajua wachezaji hawalalamikiwi sana hata kama wanafanya makosa, kwa sababu wana ile notion timu inasukwa si ndio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo wanaona kukosea ni sehemu ya kuelekea kwenye glory days, au sio?
Ni kweli.
Sasa kwa quality ya Fei, labda unaweza ukaangalia kwa soka la Afrika Kusini linahitaji nini kwa mchezaji kuamini huyu anaweza akashine Ama akafeli. Afrika Kusini kwanza, character ya kwanza ya soka lao ni ile sifa kuu namba moja ya professional football, technique, uwezo wa kiufundi, kucollect mpira, kupasia sahihi, kufungua nafasi, yani uwezo wa wachezaji kufanya wanachojisikia kuhusiana na mpira ukiwa mguuni.
Sawa sawa. Ndio.
Hiyo ni quality ya juu sana ambayo karibia timu zote za Afrika Kusini 16 utakuta players wa aina hiyo wapo. Ni watu wana enjoy hiyo, na inawezekana ni ile effect ya makaburu.
Sawa sawa.
Waholanzi, wajua hata effect ya mpira wa South Africa imeanzia Uholanzi, na timu ya taifa ya Uholanzi na kizazi cha Uholanzi kina Ajax kina PSV, ile total football. Hakuna player wa Kiholanzi utakayemkuta kwenye timu yoyote kuanzia defenders, ma midfielders, strikers, wingers ambaye hana uwezo wa kiufundi. Tafuta mchezaji wa Kiholanzi, nitajie jina lake afu nitakwambia huyu hana uwezo wa kiufundi. Sasa hiyo imekwenda mpaka Afrika Kusini. Sasa ukimwangalia Fei ana quality hizo, anapasia, ana uwezo wa kutumia skills kufungua defense za timu pinzani, ana uwezo wa kuamua kutengeneza ubunifu kwenye eneo lolote alilokuwa. Ubunifu kwenye football tunaizungumza, inaweza kuwa watu wanalisikia tu neno moja lakini la maana pana. Yaani ubunifu ni kutengeneza solution kwenye nyakati ngumu, ndio ubunifu wenyewe. Kwa sababu kwenye football tunasema ni mambo haya mawili. Mwenye mpira amebeba tatizo, tunasema anakuwa na problem.
Ndio.
Anayetakiwa kupasiwa ndo anatoa solution. Sasa ukiona mchezaji ambaye ana problem amekuwa na mpira na akaweza kutengeneza solution mwenyewe, huyo tunasema ni mbunifu.
Sawa sawa.
Sasa Fei hicho kitu anacho. Lakini utajiuliza kuna wachezaji wangapi ambao ukiwaangalia technicality, uwezo wa kiufundi kutoka mataifa mbalimbali wanaocheza Afrika Kusini wako chini ya Fei na bado wameweza kucheza pale. Hata wengine waliotoka Tanzania. Baraka Majogolo ni kiungo wa ulinzi. Je, ana survive vipi ligi ya Afrika Kusini? Kina Banda walikuwa wana survive vipi? Akina Matola.
Sure.
Matola anaweza kuwa ni muda mrefu sana miaka ya SuperSport ile ya Mosimane.
Ali Msengi.
Ali Msengi. Unazungumza mpaka ili kundi la kina Abdi Banda. Wali survive vipi? Sio kina Laribwali walicheza ligi yetu wamesurvive vipi? Kumbe mazingira yatamtengeneza mtu kujua namna anavyo survive.
Yeah, sure.
Hicho ni namba moja. Lakini namba mbili, ukiachana na nature ya ligi inataka nini? Unakuja ndani ya timu. Je, tunaiona nafasi yake? Waliopo wana weight ndogo kumpisha yeye? Inaweza kuwa jibu ukaweka tiki. Ndiyo. Kwa sababu leo hii ukizungumza Kaizer hauzungumzi tena kina Bernard Parker ambao walikuwa na maprofile, akina Nkosingiphile Ngcobo ambao walikuwa na maprofile, unakuta player anakuja unasema kweli hawa kina Kadoso wale, unakumbuka vizuri. Lakini leo hii unawazungumza Kaizer, hata mechi wanafungwa 4-0 na Yanga kwenye ile Toyota, unakumbuka vizuri viungo wao walikuwa ni wadogo kabisa, Nabi ndo anaanza kuwapa nafasi, kina Mduduzi Shabalala, sio?
Mduduzi Shabalala.
Inawezekana brothers waliopo kina Yusuf Mat ndio unaweza kusema okay, hawa ndio players ambao naweza nikawapata, you understand, kutoka Mozambique, au sio?
Na ndugu yako Edmilson Dove.
Kwa hiyo kwa Fei bado unagundua pamoja na kuwa namba inapiganiwa kwenye training, uwanja wa mazoezi, lakini tuna assume kwenye training amepasi mtihani, kocha wa fitness amekubali, kocha wa first team amekubali, kocha wa conditioning amekubali. Unasema mtu wa mwisho ndo headmaster, kocha mkuu kapitisha, bado ni mchezaji ambao unasema kwa age yake inawezekana Fei yuko below 30, sio chini ya miaka 30. Bado Fei anaweza akawa na misimu minne mitano ya kushine, si tu Afrika Kusini, taifa lolote ambalo anaweza kwenda kucheza Afrika. Nikisema lolote nimeinclude mpaka UNAF, Afrika ya Kaskazini. Timu gani sijui, lakini miongoni mwa wachezaji ambao huwa anaishika karata naamini hawezi kuangusha. Issue huwaga ni moja. Mimi huwa nafanya research ndogo tu. Huwa kuna maeneo matatu ya msingi nayaangalia. Huwa naangalia domestically, ndani ya ligi husika kuna timu ngapi amezichezea kwa mafanikio, alafu nakwenda kuplus na national team. Kwa maana hapa sasa kihesabu nitaanza, je, akiwa na Young Africans alifanya vema? Kwenye kibox tunaweka tiki. Hakuwahi kuwa na critics kwamba kuna ukosoaji.
Hakuwahi kushuka kiwango. Yeah.
Yaani tunasema alikuja na watu wakaprove ni talent. Ndio maana saga lake na Young Africans lilikuwa zito kwa sababu waliamini thamani aliyokuwa nayo. Number 2, akaenda Azam. Hayo ni mazingira mapya. Nini kilitokea?
Alishuti kwenye idadi ya magoli akafikisha 19 na assist 8. Sio? Maana alishiriki kwenye mabao takriban 27 ya msimu. Na timu ikamaliza ya pili kwenda kucheza Champions League. Next time tunakwenda kwenye national team. Still amekuwa ana fit. Kwa hiyo hapa tunaongelea traditions tatu tofauti, Yanga, Azam na national team. Hawa ni watu wenye taswira tofauti ya kisoka. Kama ameweza kufanya hivyo, what about Kaizer? What about Petro Atletico na kadhalika?
Bwana GODLISTEN Muro kaonesha kwamba inawezekana kwa nyota Feisal Salum Abdallah kufanya vizuri ndani ya kandanda ya Afrika Kusini, na akielezea kwa kina kabisa kiufundi, kiutaalamu, kimazingira, kila kitu hadi kimathematically ameweka ndani humo kila kitu, hajaacha kitu. Na hii ni Mzinga Sports, usisahau kusubscribe, comment na wewe hapo kwa unavyoona Feisal anaweza kushine ndani ya Afrika Kusini.
Ila wasiweke ile comment yao wanaoipenda. Sitaki kuitaja, mimi sio mwanasiasa.
Mimi no comment kwenye hiyo comment.